In their struggle with the continued drought situation. As 4.2 million Kenyans from 24 counties face starvation, majority of Kajiado residents in rural areas are in dire need of quick action to mitigate the ongoing hunger occasioned by drought. Beldin Waliaula with more.
Majority of Kajiado residents who reside in the arid areas are in distress. The prolonged drought has caused not only hunger but also loss of livestock. There is literally no pasture and the water points are few and far between. Alois Kitili is a distressed man. He has lost almost 50 heads of cattle and still counting. The cows were the only source of livelihood and wealth for him.
Nilikuwa na wasichana ngapi secondary? Wawili, mmoja college na wote hajamaliza. Na hizi ng'ombe inakuwa kama ningekuwa ningeuza moja, ningekuwa nauza 70, 60 hivyo hiyo bei, lakini saa hii sina.
In a bid to mitigate the hunger pangs, Free Pentecostal Fellowship Church donated some foodstuffs to families in need in rural Kajiado. But it was just a drop in the ocean. The number of people in dire need of food aid keeps rising.
Najua ya kwamba haitatoshea kila mtu, lakini yale tumeleta, ninajua ya kwamba kuna mtu hatalala njaa siku ya leo.
Leo tuko hapa kama kanisa, wamama ndio wameathirika sana na watoto, na sisi ndio tumeachwa nyumbani tukiwa hatuna chakula. So leo wale wamama wako hapa, tunashukuru Mungu maana watapata kidogo ambayo itawasaidia kwa siku zijazo.
The religious leaders are now calling on the county government and also the national government to quickly come to the aid of residents living in rural areas of Kajiado to alleviate their suffering.
So county government ya Kajiado was set aside a fund especially kwa ajili.